Unanifanyia kazi. You are doing the publicity that I need on TikTok. Hala. Unadhani nitakuwa hapo natetemeka? Oh, nimechukua pesa ya mtu, ninaenda kuanikwa mimi Lady J. Guy, you know me. We, mimi si mwizi kama wewe, umbwa. Alete. Alete hizo zote, umbwa hiyo. So anyway guys, so ati who is Kapunye? Oh, mtu anajiita mtu anaambiwa user. Oh, ako hapa bado. Why don't you return her money to avoid this? No! No, alete. This could actually be Kapunye. Huyu user 3214 could be Kapunye. Alete. You don't know how TikTok works. Hala, mimi natarudisha pesa for what? I'm going to return that 170 deposit when I'm ready. Right now, this renovation is costing me around 700,000. Ni focus ni renovate nyumba nimalize. Ikibakisha change, nitampatia kidogo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Let us power tap, my people. Is the network there or gone? Thank you, Terilyn. Thank you. So let me show you how you enter my home. Of course, this is the old roof. Okay, so that's the main road. That's the main road. And then this is our court. So you can enter the court. I'm in my home. I love you back, Kevin. I love you back. Coral, you'll make my live access go. Please, Coral. Aki Coral pia ananifuatafata. Yeah, so far, for those who did not see, so far, the only thing that is fully complete is the roof. When you're doing complete renovation, it is step by step. Kwa hivyo mimi nilianza na the number one thing, and that is the roof. Hii roof yetu ilikuwanga mbaya sana, so I had to replace it. So the roof is all replaced. Done. That is done. Okay. And then of course, guys, imagine saa zingine nasikianga kulia. This tree, this beautiful tree cannot stay here because the roots are already reaching the house now. And this is where the fence is going to go past. It's a wall fence. So imagine this nice tree is going to Shakahola. It was just a tiny little tree. When I was putting this fence here, mabati, it was just a tiny little tree. Nikaiacha, ilifaa niikate, nikaiacha. Alafu sasa nasikia kulia because I love trees. I don't like cutting down trees. Like this is a beautiful tree. But of course, it's going to damage my house. So it has to go, sadly. The roots are already, roots zimeshapita, zimeenda, ziko karibu kwa nyumba sasa. Yeah, so, yeah, it's quite sad. I wish I could actually lift it from here, nipeleke in place. Okay? So, again, so nitakuwa na gate hapa ya chuma. And hivi unaniacha kabisa. Adich sana, adich mabor, wawe atiek makie. All right. So guys, nimeongeza bundles. Tap, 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 wadau. Tap, tap, tap. Thank you. So hapo ni gate. So, wacheni niwashow. Renovations. And then of course, fundi. Fundi ne dwaro ang'o yawa? Okay. So, nitaonyesha penye my office will go. I'm going to build an outdoor office. Outdoor office. Ofisi yenye itakuwa nje. So unaona hii space, hii nafasi, This space will be where my office will sit. I'm going to build a beautiful office here. And then this mabati structure, it is a store. I built it about 6 years ago to store stuff. So you can a lot of things up on Dani, but it is going to be brought down. It is going to be brought down. Yeah. So inaenda, inaenda. Hakuna snakes hapa. Hakuna snakes hapa. Hamosi. Poa sana. Ha? Ah, niko poa? Yeah. Asante. Wewe ndio jirani wa hapa?
Mimi ndio jirani.
Okay. All right. Sasa nitakuwa najenga hii fence na sijui kama unajuanga boundary. Unajua boundary vizuri?
Ah, sijajua bado.
Okay, sawa. Umerentisha nyumba?
Mimi hapa, mimi sasa ninafanya kazi, kuna mwenyewe.
Oh, kuna mwenyewe.
Lakini hapo atakuja tu, nitakwambia, nitamwambia.
Yeah. Sasa mimi nitaweka tu, plan yangu ni kuweka tu hiyo mabati. I mean, hiyo fence ya mawe, tunaweka mawe. Nitaiweka tu hapa penye mabati imepitia. Sasa umwambie kama ako na plan tofauti aniambie ili nijue kabla sijaweka hiyo wall. Haya. Asante sana. Haya, asante. Haya. Yeah. Okay. Yes. Oh, hii ni fisherboard. Apenji fundi Silas.
Yes.
To fisherboard kara ni kawo mang'eny ahinya kose?
Ah, nitie mane waweyo kanyo mwadhi tiyogo e columns ka.
Oh, midhi tigo e columns.
Donge columns ka nitie mwadhi chungo.
Oh, to kisetiyo kodgi e columns be inya ti kodgi kendo? Okay. Nikech ok adwa ni itiyo kodgi e columns kendo wawito gi yawa.
Chak itiyogo atiya.
Okay. Yeah. Aya, jirani, oh, Terilyn amesema yeye si jirani. Yeye ni anafanya kazi hapo. Yeah. Guys, alafu wenye hawajaona hii building, hebu acha niwashow. Mnaona hiyo building mbele ya nini yetu? That is my view, guys. Look at that building. Isn't that gorgeous? It's a hotel. It's called Prinias. Prinias Hotel. Unaona? Now, every time I look at it, it reminds me of Portugal. It reminds me of Portugal, believe it or not. Unaona? Mambo Shiro, it remind Portugal, you know, Lisbon. When I was in Lisbon, because I travel a lot anyway. So buildings, there is a part of Lisbon, an area ya Lisbon penye buildings iko two colors, unajua, pink, yellow, light blue. Yeah. So Polyview, on the other side of Polyview ndio kuna nani Nyagod Mesa. Sasa Polyview inaanza after hii hoteli, after that hotel, ile side ingine ni Polyview. Sawa, hii side yetu ni pembe tatu. Sawa. Polyview sasa ni hiyo side ingine. Yeah, so anajua, anapajua. Yeah, so again, oh, wacha niwaonyeshe ndani wenye wako wameona. Alafu I'm about to end the live cause fundi ananihitaji. Fundi ere?
Antie ka.
Oh, idwaro ang'o fundi?
Wadwa weyni ga.
Idwa waya? Okay. Okay, wagol ni waya. Idwaro kala mane?
No.
Idwa gi adwa te?
Adwa red, black, green.
Oh. Aha. Okay, sawa. Wagamni. China, come on. Hii ni nini aje? Ladder, this ladder ni aje? Nani ameiacha? Fundi?
Adwa soyo iye ka.
Oh, okay. Ero kona kanyo ntiere weyni go. Ineno gi ekigi? Ero, golgi. Yeah. Golgi.
Breakfast.
Yeah. That one utasort nikimaliza live. Sasa hii simu ndio natumia. Utasort aje? Ha? Toa hiyo nyingine, kuna ya pili hapo. Guniano. Yeah?
Yeah, so you bought this house? No, I did not buy. I inherited. Yeah, so, oh, ceiling board chako shape. Ah. Sasa hapa ceiling board, well, let me show. Let me go past. So hapa ceiling board inaenda. Yeah. Weka tiles. Yeah, nitaweka tiles. Big tiles. Yeah, that's the last job. Ni ya tiles. Yeah. Ah, so kazi ni bao ni expensive, I'm telling you. It's a lot. It's very expensive. Aki napenda venye watu wamenini. Wametoa paint kwa wall. This is a tough job. Mnaona? It is a very tough job. I've always lived here. Lillian, I've lived in this house since it was handed over to us. I've lived in this house now 6.5 years. Hapa ni kwangu, yes. 6.5 years nimeishi kwa hii nyumba. So, just about 7 years. So yes. Ni venye tu sikuwa na hiyo motivation ya kuirenovate bado. Yeah, so now that I have the time, nimeamua wacha nimalize nayo. And then also another thing, Coral now lives in Kenya, so lazima sasa ni renovate. Nilikuwa nimeiacha tu, nikasema one day nitarudi kwa hii project. It is a project that I postponed because I knew that it would be very expensive. That's number one. Number two, inge nini? Oh, unanibuyia lunch ya mafundi. Oh, thank you, Rabet. Guy, God bless you. You always inspire me. Oh, thank you so much. I swear, thank you. Yeah, thank you. Annie is in Kisumu. Oh, in Car Wash, big text. Ah, ah, sisi ni watu wa town. Nyumba yangu iko literally 5 minutes kutoka town. Even if less than, ukiwa una drive ni less than 5 minutes. 5 minutes. Haukutaka kuangusha na kujenga. Why would I do that, Joiner? This beautiful house. Gosh, do you know how good these houses are? Yeah, what is kuangusha na kujenga fresh? What of kuangusha? Joiner, why? Why would you do that? Why would you put down such a nice house? Why? Huh? This is a very nice house. Yeah, and imagine, this is hii estate yetu ni ndogo. It's a small estate. Very, very tiny. Alafu imagine mimi kuangusha hii nini? Kuangusha hii building and then najenga yenye haikai kama buildings zingine. Hala, mimi siwezi. I can't. I'm a very conservative person, yeah? I'm very conservative in many ways. I'm very conservative. Sitakangi ku reinvent the wheel. I don't believe in reinventing the wheel. Yeah? If it ain't broke, don't fix it. Yeah? So if it's a very solid house. It's very solid. Let me flip again. This is a very good house, very good property. Why then would you bring it down? Na mimi nimejenga nyumba mingi, unaona? Some of them are very, very big buildings. Kama ile shule yenye nilijenga, shule ya Ndhiwa. It's a big, big structure. And I know how tough it is to build. Mimi najua, nimejenga nyumba mob. This is not my first building project. I've been building a long time. You know? Alafu mtu mwenye anajua bei ya chuma kama mimi, unaniambia ati toa hiyo, ati angusha hiyo building, jenga fresh. Na venye najua bei ya chuma. Nijikute. Nijikute. This house was built in the 60s. Oh my God, ameuliza kama 10K with do. Thank you. Yes. Yes. I swear. Guy. Robert, Aki, God bless you. Robert, Nyasaye ogwedhi. Guy. Kwach, God bless you so much. God bless you. Hey, Robert, Nyasaye ogwedhi. Ya, nimepata comment yake. Hala. Hey. I remember last year when you showed us this property, I really hoped you'd move in here. Nice. Thank you so much. She's Kanyisile. Thank you. Thank you. Yeah, hapo kuna hadi electricity. Yeah, tumefanya completely new electrical wiring. Tumefanya wiring mpya. Kila kitu tumeweka ni mpya. Yeah. So I cannot wait. Nimekwama kwa tiles and rangi. I know. Tiles na rangi. Rangi tumeshanunua. Rangi is ready. Rangi is already on the ground. So tiles nitaeka much later, but nitaeka tiles. In fact, I've decided even the veranda, nita tile kila kona ya hii nyumba. I will tile everywhere. Yeah. But kitu niko excited about ni ofisi yangu. I'm going to build an office. I'm going to build an office. I cannot wait. Ati today Diana analeta all the victims wenye umechukua pesa kwao. User, wacha Diana afanye kazi yangu, mimi ni focus kwa kazi yangu, kazi zangu. Jamani, don't tell me what Diana is bringing or saying. Sawa sawa. Diana juzi akakuja. There's this lady who wanted to buy 5 acres of land from me. I think 4 or 5 acres. 5 acres. Mimi nikasema, haha, I am not selling 5 acres of my land. Never. Diana, fanya kazi yangu. And I told the lady, she gave me a deposit of 170K. Nikamwambia hiyo 170 ninakurudishia, siuzi shamba yangu. Ngo. 5 acres nipatie mtu yote for what? I can't. 5 acres yote sipati mtu. Maybe I don't like selling land. Yeah, so I changed my mind. Akakasirika huyo mwanamke anaitwa ni mwenye Rubicot. Anaitwa nani? What's her name? Wenye wanajua Rubicot, yule mwenye Rubicot anaitwa nani? Ule mama mwenye Rubicot. What's her name? Luos, you know the owner of Rubicot, Nairobi. What's her name? Nimesahau jina yake. Yeah, so akasema, oh, nataka kukuanika TikTok. Aliniambia kwa simu. Ati saizi ndio nataka kukuanika TikTok. Nikasema, I didn't even respond. Niliacha tu akate simu. And hey, Emachichi kwa level 26. Guy. To wangi otar manade ni in Mjengo. Yes, an Mjengo, Black Rock. Ok inyal bedo japesa to wang'i rieny kabisa te. If you are going to be japesa, you have to be ready to look dirty. Yeah, so huyo mama akasema atanianika TikTok. So namgoja, seemingly ananianika through Diana Rose. Kapunye, bring all the victims whom I took money from them today. Kapunye, harakisha, hala. You think I care? You're just doing my work. Huh? Unanifanyia kazi. You are doing the publicity that I need on TikTok. Hala. Unadhani nitakuwa hapo natetemeka? Oh, nimechukua pesa ya mtu, ninaenda kuanikwa mimi Lady J. Guy, you know me.
We, mimi si mwizi kama wewe, umbwa. Alete hizo zote, umbwa hiyo. So anyway guys, so ati who is Kapunye? Oh, mtu anajiita mtu anaambiwa user. Oh, ako hapa bado. Why don't you return her money to avoid this? No! No, alete. This could actually be Kapunye. Huyu user 3214 could be Kapunye. Alete. You don't know how TikTok works. Hala, mimi natarudisha pesa for what? I'm going to return that 170 deposit when I'm ready. Right now, this renovation is costing me around 700,000. Ni focus ni renovate nyumba nimalize. Nikibakisha change, nitampatia kidogo. Sawa. So, I'm sorry. Hiyo story ikuje leo, ikuje leo. Hala. My God, you guys don't know how this thing works. Hiyo ni publicity naweza person. I can't bwana. Alete haraka. Yeah, but anyway, guys, what I was saying is that, focus, as again, I'm saying, focus on your own journey, focus on building your own story. Like right now, I'm in Kisumu. Nikimaliza renovating hii nyumba, niko na kazi mingi kufanya huko kwa shop. Now, in the shop, I will be doing a few things. I'm putting up a structure ya kuku. Naenda kufuga layers. I'm going to have at least 300 layers, 300 layers. So I'm going to be building a house for layers huko kwa duka. You guys have seen me at the shop. Hapo nyuma ya shop niko na shamba kubwa sana. So I'm going to build a house for layers. Another thing is that what we are thinking of doing, because our shop is very close to a slum area, so Nyawita, the neighboring estate to Nyawita inaitwa Obunga. Sijui kama watu wa Kisumu wanajua Obunga. So Obunga is a slum. It is a very, very poor slum. So we were thinking with Baba Coral, that is my partner, we were thinking we should probably put up a school, unaona, hapo, because the shamba is big. Hiyo plot iko nyuma ya shop, it's very big. So we thought maybe we can put up a small Jama community school there, for the children of Obunga. Mnaelewa? So nikitoka hapa tena tutarudi huko Nyawita, kurudi kwa construction. Unaelewa? So ni kazi, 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 wadau. I cannot wait. And what I'm looking forward to the most is opening that school ya Obunga. Kwa sababu so far tuko na shule mbili na 4 adult centers. I'm thinking if I turn maybe one of our adult centers into another school, alafu tena nifungue hiyo shule ya Obunga, shule ya Nyawita, then we will now have 4 schools za watoto and four adult learning centers. So the number of establishments zenye tutakuwa nazo sasa zitakuwa 8, 8 in total. And my total number of schools zenye zinafaa nijenge ni 10, 10 in total. That is the number of schools I want to build. So I cannot wait to start the work in Nyawita. In fact, ningeshaanza kazi ya Nyawita, ningeshaanza. Ni venye tu fundi mwenye ananianzishia hiyo kazi amenishinda kupata kwa simu. I could have started building in Nyawita by now. Because nilikuwa nataka nifanye kazi huku na Nyawita pia. Oh, Kajbo anasema Kapunye apendi akiona umeendelea hivyo. Apendi, but Kajbo, it is the brain that I was born with. Mimi nilizaliwa na ile brain ya entrepreneurship. Mimi nitaendelea tu vivyo hivyo. And I believe in wealth creation. I don't believe in sitting on TikTok all day talking about other people. Unaelewa? I have no time talking about people. I have so many stories about me that I want to tell the world. Guys, sometimes when I think about all the beautiful stories about me that I want to tell the world, hasa nashangaa, where do I get time to talk about other people? Sina.
Sina, yani stori zangu ndio mob. Yeah? Kuna vitu mob. I want to start small small businesses across the Kisumu. Juzi watu waliniona kwa duka yangu. Wakasema, "Oh, how can someone leave England?" Watu wengine walikuwa wananiandikia hapo kwa comments ati kuja kuuza kiberiti Kenya. Unaona, mtu ametoka England amekuja Kenya kuuza kiberiti. And I was just there thinking, huh, I wish I thought like that. I wish I had such a small brain. Maybe ningekuelewa, but mimi sina hiyo brain ndogo. Because when I think about kiberiti, I think about how people actually become billionaires. Billionaires normally, watu wanakuanga billionaires from kuuza hizo vitu ndogo ndogo. Unaona, kiberiti. Kiberiti right now has made someone a billionaire. Kiberiti tu, hiyo kitu ndogo. Unaona? People don't become billionaires by going to work. Beatrice anasema the only thing Kapunye ana own it's her $1 synthetic wigs na mdomo kiboyo na roho nyeusi, mama wivu. Ah, kona wivu ile mbaya. Oh, huyo mwanamke amenikwamilia. Hey, huyo mwanamke hata niacha, by the way. Hata niacha. And every project of mine itamwongeza wivu. When this house will be done, when now I'll be taking you guys round, hiyo sasa ndio itamuumiza. Itamuumiza. And then I'll go back to huko nini, huko kwa shop. Nimalize kazi ya shop. Alafu nitoke hapo nirudi Chiga. Sasa nianze tena kazi ya mawe huko kwa Chiga. Kujenga ile shule yetu ya Chiga. Aki ataumia. Huyo mama ataumia. And then I go back to Ndhiwa and I'm living in this beautiful boudoir. Beautiful, I mean, in my small boudoir, in my beautiful hacienda on the hill. Alafu nirudi kwa ile shule yenye watu wa TikTok wamenimalizia vizuri mpaka wakanipigia wakanipakia rangi, that beautiful school. Hey, that woman is dying, I'm telling you. That woman is dying. Wacha tu akufe. Nyarko Yier, hey, she's dying bwana. Anakufa. So wachani tu ni focus na maisha yangu. The things I want to do are so many. Mi nataka kuanza biashara zingine ndogo ndogo. Babangu alikuwa mwanabiashara. My dad was a businessman. Yeah? Yeah, thank you so much, Michael. My dad was a businessman. My dad owned shops. So unajua venye mtu alinidharau akiniona kwa duka, akasema unatoka UK kuja kuuza kwa duka. Nikafikiria tu babangu, guys. Babangu alikuwa na maduka. He was a shopkeeper. Alianza by kuwa a fisherman. Initially my dad was a fisherman. You know? And then from being a fisherman, he started putting up shops. Sasa mimi na hiyo duka yangu ndogo, it's like I'm paying homage to my papa. I'm telling papa, you did well, you did well, you educated me through selling kiberiti. Thank you, papa. I'm so excited about the shop. It's small, haina hata stock mingi. Hata shelves hazijajaa, but bado duka iko na jina yangu na jina ya mtoto wangu na jina ya partner yangu. It is our shop, it's ours. Si duka ya mtu, ni yetu. Mpaka building ni yetu, duka yote ni yetu, duka mbili hizo, duka mbili zote ni zetu, our properties. My dear, why should I complain? Hata kama nauza tu kiberiti hapo ndani, ni complain for what? Jamani, ni complain for what? Silipi rent. Silipi rent. Mimi everywhere I go, I don't pay rent. I don't. Hmm? Huh? So I'm just grateful, guys. Mimi sijali. Hiyo kiberiti ndio nitauza na hiyo saa zingine tunakata sabuni hata ya 10 bob. Mlijuanga watu wanakatanga sabuni ya 10 bob. Unakata sabuni steel wool unakata ya 10 bob. Hey, guys. But that is life. That is life, and that life should be that simple. Maisha hii haifai kuwa nini complicated.
So anyway guys, wacheni, I don't know if there's anyone, hata ukiuza kitu ya one bob, bora autalala njaa. Hapo sasa Kajbo. Hapo sasa. Hata kama ni ya shilingi 1, bora tu ni hiyo shelf ni yangu, hiyo kitu ya one bob ni yangu, nikipata profit ya 20 shillings, nikiuza kitu ya 100 bob nipate profit ya 20 bob, hiyo ni pesa. Sio pesa utaenda uokote, it is still work. We need to respect work. Yeah? Chips pia tutachoma, Terilyn. Imagine sasa tukianza kuchoma chips wataongea. Na hizo ndio vitu nataka kufanya. Terilyn, mimi hizo ndio content nataka kufanya. Yaani, si watu watakufa wakiniona nachoma chips. Akisi watakufa. Terilyn, na hiyo content inakuja, inajiunda saizi. Wataongea. Ai, wataongea, wataongea. But work is work. As long as you're working, that is all that matters. It doesn't matter. It doesn't matter what work you're doing, so long as you're working. I'm telling you, they will not believe it, Nyakoyer. Hata mini. Chips na smoky. Kajbo tutaweka smoky hapo. Alafu tuta nini? Tusha order nini? Fridge kutoka Coca-Cola. Tusha order fridge, wanatuletea fridge kubwa. Sasa hiyo fridge iko hapo na soda, na hapa kuna chips, hapa kuna smoky, maybe kasamosa. Mnanielewa? Do you get the gist? Na pale ndani Baba Coral ako busy anauza maviberiti. Pale kando Coral ndio huyu anacheza na watoto wa shops. Hey. Alafu naniambia niende, hey, unikome, unikome. Ukitaka kwenda UK wenda. Oh, Teti anasema I had a shop kama hiyo with my ex, I miss it. I'm telling you, Teti, it is such a nice thing. I don't know why anyone would look down on it. Mayai boil pia tunaweza weka Terilyn kwani. So there's a lot I want to do. I want to do some small little businesses that don't cost much. Na nikirudi Ndhiwa, niliwaambia Ndhiwa, Kajboss niliwaambia Ndhiwa tuko na zile grains. Ndhiwa tunatoa a lot of grains. So hizo pia nitanunua nilete huku kwa shop. Mind you tuko pia na nini, tutakuwa na kuku, tuko na kuku nyuma ya shop. Tutaweka kuku nyuma ya shop. Oh, nani moderator, peleka huyo Mideva huko Shakahola. Terilyn, peleka huyo Mideva Shakahola. Thank you. So tutakuwa pia na layers hapo nyuma, wanatutolea nini mayai tunauza. Kai, life is so sweet. Alafu mtu ako hapo, mna complicate maisha, nyinyi ndio mtateseka. At the end of the day, all you need is one plate of food. Yeah? One bed, one roof. You don't need much. Make life simple. Yeah? If you're an entrepreneur, do entrepreneurship. Start small businesses. Watch them grow. Don't take too long thinking about things. But Kenya is sweeter than UK. Oh, of course Kenya is sweeter than UK. Ask people living in the UK right now. Wakija hapa kwa live, watakwambia that they wish they'd settle in Kenya. Kusettle Kenya ndio anga ngumu. Uanga ngumu. Ukishaishi ng'ambo, kusettle home ni ngumu kwa sababu hapa pengine utakuwa na a job, utakuwa na business. So ukija hapa unakuja na ile pesa ya UK. Unaitumia haraka haraka inaisha. Alafu tena uko stranded. Inabidi sasa urudi UK. But most of them, they wish wangeishi hapa home. Kwa sababu hapa it's summer all year round, it is summer. Huko inafika tu mwezi wa 9 hivi, unaanza sasa kuwa na depression. Mwezi wa 9 umeanza kuwa na depression. I'm telling you. Thank you, Jackie.
Yeah, being away from that system, that what do you call it? The conveyor belt of kuamka, kuenda job, kurudi, kuwatch TV, kuamka tena kuenda job. I'm so glad I'm out of it. I'm so happy I'm out of it. I don't desire to go back to that. I swear to God. I'd rather spend the whole day on the farm, planting something than be stuck in a job. Ah, no, stucky, stucky. So home is best as always. I wish. Thank you. Of course, I can go to the UK anytime I want. Anytime. Yeah. Hi, Sammy. Hi, hi, hi. Oh, Sammy, nice to see you. Ah, Sammy nakujua. Nice to see you. Nice to see you. So guys, if you've not followed me, follow me. So for those who don't know, the kind of things, the content I'll be producing will be around the work that I'm doing. Thank you, Terry. The content that I'll be producing will be around the work that I'm doing. Sawa. Hizi kazi ndogo ndogo nafanya, I'll be creating content around them. That is what I want to do. I've told people stories for the longest time. I want now to focus on telling my own stories. Okay? I want to focus on hizi vitu ndogo ndogo zenye watu wanadharau, hata kama ni hiyo kuuza kiberiti, kuuza samosa, kuuza chips. Those are wonderful stories to tell. Those are our realities, especially some of us now who have now lived in Kenya, and we know that our income has gone down. Thank you so much, Gerald. Thank you, my love. Thank you. We know that our income has gone down tremendously because my income has gone down since I came to Kenya. It's very, very low now. But my expenditure has also gone down because sasa naishi hapa home. I don't spend too much. So that is why ukiniona na choma chips hapo mbele ya duka yangu nauza, usiworry, usio na wasiwasi. I don't need much to survive in Kenya. I don't need that much. So I want to make good stories. I want to tell beautiful stories about the ordinary life of a Kenyan, okay, of a Kenyan woman living in this beautiful city of Kisumu. This is a beautiful city. Kisumu is so nice. So why not just focus my stories around my life in Kisumu, okay? Yes, I will try as much as possible. The Redeemed. Aki YouTube ni kitu nahitaji sana. Wacha niseme tu kweli. I need to be posting on YouTube. That is something I've wanted a long time. And I think this is a time that I'm going to focus more so that you are successful. Yeah. Yeah, ile cafe. I'm telling you, Tetio, lazima tutengeneze hiyo kakafe kadogo. We must do it. And with chicken farming, Betty is asking, how is chicken farming in Kenya? Now, if you produce your own feeds, then it can be very profitable. And that's what I want to do. I want to try and learn how people produce feeds on their own. Unaona? So then if I'm able to do that, then I will keep even up to 500 birds. But for now, tukimaliza hii renovation, tunaenda huko kujenga hiyo nyumba ya kuku, huko kwa shop. Yes, I'm in Kisumu. Oh, Gerald, your mom is in Kisumu. Hello? Gerald, I love to meet her. I'm right here in Kisumu. Ah, please. Ebu ni connect na yeye. Yeah. Ni connect na yeye. Sawa. And also I think we can talk about, in fact tutaongea WhatsApp. Kuna kitu tena nataka ni. Please hook us up. Yeah. Because, yeah, there's something else I want to talk to you about that I cannot say on TikTok. Yeah. So all in all, life should be that simple. I'm repeating again, dear Kenyans, dear Kenyans, Lady J has been there and she has done that. Dear Kenyans, east or west, home is best. Don't look at Lady J and think Lady J should be in the UK. No. Look at Lady J and ask, is Lady J happy? Is she happy with the choices that she has made for herself? If the answer is yes, then unaangalia Lady J and you wish her well. You just wish me well. You look at me and you wish me well. Yeah?
You look at me and you wish me well. That is all. But looking at me and thinking, oh, she should be in the UK. Anga sijui nini. Oh, UK is better than Kenya. My dear, my daughter right now, she gets an education that she's never gotten before. The kind of education she's getting, na hii tu hapa tu Kenya yetu, is the kind that she would not get in the UK. In that very school, she does swimming. UK schools don't have swimming pools, as you guys know. Her school has a swimming pool. She does, there are many activities from chess to piano to violin to karate. There are lots of activities. Apart from that, just the classroom experience. There is all these other activities. Yes.
Table tennis.
Table tennis also. Oh, they also have table tennis. What else? Wow. So they have lots of things. Football. The kids are doing all sorts of activities. And she goes to school, and then you see all this line of buses. The school has endless number of buses. British schools do not even have buses. They don't, unless they're private schools. Alafu uko hapo, you're worrying about Coral. Oh, Coral, her child. My dear. And then the work that she's doing in the classroom. Yani masomo iko hapa juu. Masomo iko hapa juu. Mtoto akiandika siku hizi, nashangaa huyu mtoto ametoka tu UK juzi. Yeah? Huyu mtoto ametoka tu UK juzi. I'm telling you, I look at it and I'm like, thank you, Jesus. Thank you. This is beautiful. Alafu uniform, wacha niwaambie story ya uniform. Uniform Monday is a different set of uniform from Tuesday. It's a different set of uniform from Wednesday. Yani it is just like, I love it. I love it. Like, Friday watoto wanaenda na cages. Sijui kama mmeziona. They are ready built cages. Zenye unaleta tu hapo kwa nini. Now you just put your birds and you start working. Umeziona? Kuna msichana anaitwa Yuma Farms. Mnamjua? Yuma Farms. Yeah? Yuma Farms. Read with me supports that girl wa Yuma Farms. Guys, do you know Yuma Farms? Hebu nione hata mtu mmoja anamjua. She's this young girl who's recently started farming and she's doing so well. Oh, Nyaplato anamjua. Yeah. Yeah. So she built that mabati house, alijenga mabati house, and then hii kampuni, Lady Coco hapo sasa. Hebu msupport Lady Coco. Read with me is so passionate about supporting that girl. So, in fact, she wants me to go see her. I'll go see her. Nitaenda nimuone huyo nani Lady Coco. So there is now, unajenga tu hiyo nyumba ya mabati, and then the company brings you the cages. Wanakuletea hizo cages. And then you just take your birds in. They start giving you nini eggs. Mimi nataka tu kuuza nini mayai. Yeah, she left her corporate job for that life that she's living. And I think she looks happier. You know, she looks very, very happy. Yeah, guys, kabla nifunge live, wacha niwapatie update for those who have not seen the update ya nyumba. Okay, so let me flip camera. Niko karibu kufunga live. I'll close the live in about maybe 4-5 minutes because naona kama nini battery naenda. Okay, so wacha nianze na ndani. Poleni wadau, poleni fundi. So this is what's happening inside the house. Yeah. So scraping of the paint from the walls going on as we speak. That's my kitchen. Hata hizo built-in whatever zitaenda, hizo zote tutangoa. Hizo sink, everything. I'll put in a modern kitchen. Kitchen hata tujaanza kazi yake. Yeah. This is actually Coral's bedroom, guys. This is Coral's bedroom. Tujaanza kazi ya walls. Okay. The wiring is fundi wiring podi. Poko rumo. Almost done. Okay, so wiring is almost done. Mkiona karibu inaisha.
And then kuna mafundi wengine hapa working on the ceiling board. Okay. Ceiling board imeanza. So we just have many people working around. This room, in fact, washafanya sanding ya wall. Wall washa sand yote. Okay? It's all sanded. The wall is ready for paint. Yeah, yote yote. It's all sanded, ready. Aha. The one job that is complete 100% ni roof. Wacha, hebu mconfirm kama mko ama network ishawatoa. Yeah? Mconfirm kama mko. Sawa, mconfirm. Kama network ishawaangusha pia nijue. Okay. Oh, thank you. Mko. Okay. So I'll be building an outdoor outside office. Office yangu nitaweka kwa ile kona. This one. Tena naenda kuijenga na bricks. Beautiful tiny little office. This is the old roof. Yenye wanga na asbestos, so it's a very dangerous thing that I cannot even touch. So this space is for my office. So that when you come through the gate, the first thing you see is my office right here. Okay? And most of the things I'll be doing right from that office. I've got lots of mabati. Hata hii mabati ya fence yote inatoka. Hata hii mabati building nilijenga a few years ago. Yeah. Hiyo pia I'm bringing it down. Saizi imejaa na vitu. I'll be moving those things to huko nyuma ya shop yangu. I'll be building a store huko kwa shop. Yeah. Yeah.
Kuna watu wanapenda Nyako. Unajua hata kama uchangi we nyamaza. Kuna watu wanampenda, wanapenda Nyako.
Huyu ni yule mtu alisema jana. Acha ni block.
Mwiti huwa na flow na current.
Nimesema tu sichangi pesa ya fridge mimi.
Ya, kama uchangi watu ndio watachekanga wachangi.
Mwiti huwa na flow na current.
Mwite tuma 5K.
Tinde mcharasi.
Mimi hata Mwiti asiponichangia, mimi nilishamchangia.
Ah, Nyako hata hii.
When he had nothing, so hata asiponichangia, no.
Mwiti mambo.
Niligongwa macho na Nyako alinichangia.
Mambo Mwiti bwana ya Kawera.
Yeah, these are among the people I helped when I had money, so haitaniuma hata asiponichangia.
Ya, lete niligongwa macho.
Sio umechange mind, hutaki kuchangiwa tena, kwani umerudi?
Nani? Nani ya Luosta?
Nashukuru Cindy ati umetoka, ache tu kuchanga, kwani what happened?
Where? Where? Enda ukahangu makende huko na akili ya sewage. Sikuja hapa kuniuliza maswali za ujinga takataka hii.
Si ulikuwa umetoka ati uache kuchangiwa, kwani umerudi tena uchangiwe?
We are tolerating you here. Funga hiyo mdomo yako yenye nanuka takataka hii. Unaongea na nani?
Utakuja aje kuomba pesa ya fridge kwa live?
Enda ukatafuta rent ulipe guo.
Si ufanye kazi ununue fridge pia na wewe.
Mtoto mwanaume anabehave kwa ati sina rent sichangi.
Na kwani utaomba aje pesa ya fridge kwa live?
Shut your smelling mouth, guoka guoka.
Kwani pesa ziliisha? Wewe mwenye ulikuwa unatusi watu.
Shut up, ziliisha, zilikuwa zako. Pesa zilikuwa zako.
Pesa kwani ziliisha?
Zilikuwa zako.
Eh? Hazikukuwa zangu, lakini tulikuwa tunakuchangia, hata mimi nilikuwa nakugift.
Ulikuwa unanichangia na wewe mwenyewe huna pesa ya rent.
Sasa hii unarudi kuombaomba hapo. Wewe mwenye ulikuwa unakasi watu kwenda huko, enda ufanye kazi ununue fridge.
We, nani? Cindy, nipatie hapo.
Acha kuchukua majukumu yako unaekea watoto wa wenyewe.
Nipatie power ya kumute huyu mtu. Nipatie power.
Enda ununue, enda ufanye kazi ununue fridge.
Kazi gani? Hakuna kazi.
Si kazi yenye, kwani una kazi unaomba fridge?
Hakuna kazi Europe.
Wenye unaomba fridge wanafanya kazi gani?
Hakuna kazi Europe. Hakuna kazi.
Hakuna kazi Europe, anafanya nini Europe akiombaomba fridge? Si ungeomba hata kitu ingine. Wenye unaomba fridge, hata fridge ndio hawana.
Nitarudi kuomba kitu. Nitarudi.
Hata hizo soda za kuweka fridge ndio hawana, unataka wakununulie fridge.
Hebu drop huyu kijana asindi.
Huna hata aibu.
Drop huyu kijana.
Hauna hata aibu wewe.
Drop hii takataka.
Hauna aibu ukiomba fridge wenye una.
Ikabweke kwingine. Enda ukabweke kwingine ulundi.
Let's continue pinning the number.
Thank you, Diana. Umesikia venye aliambiwa live live hivyo?
Bado pia Mwiti sasa tena Mwiti tena akashika saa ya pili, Mwiti akamcharaza akamwambia ukweli kila kitu, akadrop Mwiti. Na hivyo ndio hiyo mchango iliishia hapo.
Huyo anapenda kujiembarrass. Why does she like embarrassing herself like that? Mm?
Alijiembara sana sana. Hai. Tena basi hata angefanya hivi, atafute Cindy, ambie Cindy tucheze mboka na wewe. Kesho atafute Mwiti hivyo. Atachanga mpaka apate ya free than kukuja kujiaibisha hivyo. Na venye alikuwa amefurahi mpaka na kila siku alikuwa anakumbusha, hata anambia nini, Cindy anaenda kunichangia 150,000. Nilimramba.
Huyu kesho ataanza kulala kwa matope kama nani Dragon. Ataanza kulala kwa matope akicheza games kama Dragon very soon.
Wacha niwaambie, si ati fridge hana, huyo fridge already ako nayo, si ati hana pesa ya fridge. Hiyo pesa yote amekuwa akichangisha tangu 3 months ago, haijafika pesa. Anataka tu kukula watu tu, na ndio maana watu wamechoka.
Anataka pesa mingi, pesa ako nazo lakini si mingi vile alikuwa anapataga, ndio maana anataka pesa mob. Pesa ni kidogo.
Na pesa hakuna kwa TikTok sahi, pesa imeisha TikTok.
Hakuna. Watu wana kazi yake. Anasema hata sikia vibaya Mutia asipomchangia juu alimchangia, mbona anashinda akisema watu nilisaidia. Huwezi ukisaidia mtu usi expect akusaidie back kama hiyo ni msaada. Huwezi nisaidia alafu tena nikusaidie useme ulinisaidiaje na unataka tena nirudishe mkono.
Hiyo ni greed beyond comprehension. Sijawahi kuona mtu ako greedy hivyo.
She's frustrated at the moment. Haamini alikuwa na pesa na hakufanyia kitu ya maana. Hiyo ndio kitu inamuuma zaidi.
Sasa walifikisha ngapi?
But she cannot recover here.
Walifikisha ngapi jana?
30,000.
Woi.
Na alikuwa anataka 300K.
What?
Alishaka 30K.
Na hakuona hata mchango ya mchapani kinani waulize King Master walifika wapi?
Ati King Master amekomboa bed sitter, ameama.
Akanunua mattress.
Mm.
Aya, meko na nini ingine?
Mm.
I think hizo tu. Yeah. Na hizo vitu ndogo ndogo.
Mm. Yeah.
Lakini mimi mbona naona tu itafika mahali watarudiana na Cindy.
Na mrembo, you're very right.
Inaweza kuwa ni mboka guys, but
Pastor Lundi na YTK ni kitu moja. Yeye ameshika hiyo njia yake, wako tu the same.
Unajua juzi Pastor Olundi karibu amwage mboga. Unajua alikuwa kwa Eve usiku akiongea, mi nafikiri hata friji ilishaletwa iko kwa nyumba eh? Alikuwa karibu Eve akamwambia utaharibu, utaharibu, usiongee wewe. Friji hiyo iko ready ndani ya nyumba.
Lakini Poxi, mumeona nani? Amepost nini? Emi America anasema sasa ati ni mpoa wake.
Nani
Sijui kama King Master amepost nani ule unaomba ule dem alikuwa na spoilingi Nyako sana tukio ile time ya Gugu. Alikuwa anajitanga Emi America. Ule alikuwa anapanda kwa Nyako anaambia Nyako nataka followers, nataka 50K followers na kutumia lion mbili. Nyako anampandisha. Sijui kama mnamkumbuka.
ni huyo? Simkumbuki.
Ukimuona utaona nini nani amempost amesema ati ni ukachi wake saa hii. Something Rambanya, huyo dem alikuwa anajiita hivyo.
King Master ametoka kwa Cindy na Nyota, atawakula kitambo washtukie, amewakula vizuri. Wamama wanajazanaga kwa hiyo platform yake hey.
Lakini sijui mimi mbona nashanganga na hii TikTok wala hata waambiwa aje ikisha waramba ndio wana nini? Ndio macho zinafunguka. Hi Serenity. Unajua sijaiona Serenity kama amepanda juu.
Hata ndio nimeshangaa. Ati Miss Dewan
Yaani
Habari zenu?
amesema nini?
Mko
Poa,
poa sana.
salama?
tuko poa sana.
Watu nimesema wacha nipande leo.
Hi.
I'm doing well, thank you.
Mhm.
Ah, aya.
Mm.
Thank you, D. Thank you.
Asanteni.
That's my person.
Thank you.
How are you doing?
Thank you. Niko salama, sina maneno. Bado iko baridi kwetu.
Mm-hmm.
Yeah.
Umesema baridi, umeona nimefunga kamera. Kibaridi imeanza kuniingia pale niko hapa, nitaanza kuyoniona.
I tell you.
Mm-hmm. Niambie,
Please, tumesikia sauti yako Serenity.
Ah, sina story. Nilisema wacha ni chill. Nimesema wacha ni chill hata kidogo na nyinyi and then
umefanya poa. Very nice.
ndi utanidrop.
Umefanya poa.
Yeah.
Mm-hmm. Mm. Umefanya poa.
Uliza swali, mchango inaendelea leo wapi tena? Nikaseme huko 100,000 ndani.
Leo si tuko leo hatujameza madawa, tunaenda huko kusupport JB.
No.
Leo tuko kwa mtandao.
Okay.
Oh, ehe.
Mm-hmm.
Itakuwa saa ngapi?
Msisahau.
Saa 8, si ndio?
Kwanza hatutaenda huko kwanza, tutakaa kaa tuone tu kwanza ni nini inafanyika. Wakianza kuleta kelele ndio tutamwagika huko.
Bas. Bas. Hapo sasa. Sasa leo okay, guys, leo hakuna kumeza dawa. Mko tu rada.
Dawa tuliacha kumeza Tuesday. Mm-hmm. Vile vita zilianza. Msisahau game ya Magi. Magi ni nani? Magi ako na game?
Wale Magia una game?
Magi Tacha ako na game? Uongo.
Magia ana game we. Tulikuwa tushajua.
Kuna nani ako na game leo? Oh, Magda. Magda ako na game leo. Si leo ni 17?
Yeah, leo ni 17th yeah.
Mm. Ah, hiyo hata tushughuliki nayo.
Ah, hiyo hatushughuliki nayo.
Hiyo hatuendi huko, pole sana. Kama ni hiyo umekuja kuturemind, hiyo hatuna haja.
Hiyo hata hatuendi.
Fridge pia tununui. Eh,
No, leo tuko na mission moja kwa mtandao, tunataka kuona ni nini itafanyika.
hiyo tu.
Acha turudi sasa kwa nini?
Kidi tafuta recording bwana, koma.
Ndio nataka kuingia streets.
Ati no fridge, no game and no kumeza dawa. And the baby koma.
Wacha nitafute. Kwani jana kulikuwa na nini Diana? Sijui sisi tulilala. Kwani JB walicharazana na Roach? Jana msikia kweli.
Wewe Zidadi, Papa D alienda wapi? After kutumia pesa unajua hajairudi tena.
No, hata dini wajua hiyo kitu hiyo do yake hata haijaifika.
€800 kama mi nakuja nafanyia pau kazi, lazima niambie government nafanyia pau kazi, ananipea pesa fulani, wakalculate na hii pesa unafanya na wakuambie hivi ndio unafaa kulipa. Unaona?
Yeah, thank you for that. Thank you for enlightening people. Yeah, so guys, allow me to continue the recording up with you guys. Allow me to continue with the recording, guys. Tap tap the screen, 40,000 guys. Tapuru tapuru, power tap, power tap, power tap, guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.